Akapumzishwa kando ya babake Winfrey Owino. KTN.
Shukran sana Winfrey Owino kwa taarifa hiyo. Ilikuwa siku ya hisia na kumbukumbu kwa baadhi ya mawaziri wa ODM waliowahi kumwona Raila Odinga kama mlezi na baba wa kisiasa. Wakiwa na mbiu ya serikali ya muungano, walijitokeza mmoja baada ya mwingine kumtukuza kiongozi huyo aliyegusa safari zao za kisiasa, huku maswali yakiibuka kuhusu mustakabali wa ODM na serikali ya muungano. Haman Kamariki anaripoti.
Waziri kadhaa wa baraza la mawaziri waliotoka kwenye mizizi ya kisiasa Raila Odinga walijitokeza kumlilia na kumwenzi kiongozi huyo aliyewalea hadi kileleni.
Wacha niseme hapa bila aibu yoyote, huyu baba, hiyo vyote mimi nimepata, yeye ndiye amenipa.
Waziri wa fedha John Mbadi alieleza kifo cha Raila kama wakati mgumu zaidi katika maisha yake ya kisiasa. Mbadi alikumbuka jinsi Raila Odinga alivyoanza kumtayarisha tangu akiwa chuoni hadi alipofika kwenye uongozi wa taifa.
I am happy that Baba, you are going ahead of us without me betraying you. I was behind you. You are with me. You gave me positions of leadership when nobody imagined that I could lead.
Mbadi alisisitiza kuwa wataendelea kushirikiana na Rais William Samoei Ruto kupitia serikali pana ya muungano, akitoa hotuba iliyosikika kama mahubiri yenye msisimuko ya kiroho.
Raila showed us. Raila showed us before he died that he wanted us to be in government. As a community, as a party, we will be in broad-based government. We will support broad-based government. We will work with you.
Waziri wa nishati Opiyo Wandayi naye alimtaja Raila Odinga kuwa nguvu iliyo nyuma ya mafanikio yake ya kisiasa, akikumbuka maneno ya faraja aliyemwambia Raila alipoteuliwa kuwa waziri.
Early this year, Your Excellency, Baba Raila Amolo Odinga did pay me a visit in my office at the ministry. And he told me that work for your country selflessly, that support your government fully. He concluded by telling me, Your Excellency, that he has been in many political arrangements. He has been in many political partnerships. But he has come to learn that, Your Excellency President William Ruto, you are sincere.
Waziri wa madini Hassan Joho alisimulia mkutano wake wa kwanza na Raila Odinga kabla hajaingia siasani, akisema kila hatua ya mafanikio yake imebeba alama za Raila Odinga.
Babangu hajakuwa kwa siasa, mamangu hajakuwa kwa siasa, shangazi yangu hajakuwa kwa siasa, Hassan Joho hajulikani na mtu yoyote. I walked to see Raila na akanibeba mkono, nikawa mbunge, nikawa gavana, na sasa mimi ni waziri.
Joho akaongeza kuwa ataendelea kusimama na serikali ya William Samoei Ruto.
Mimi siwezi kuwa mahali ambaye Raila hakunipeleka. Tuelewane? Siwezi kuwa mahali ambaye Raila hakunipeleka. And I must say it today here, I was taken to government of William Ruto by Raila Amolo Odinga. And Your Excellency, that is where I belong and that is where I shall stay.
Waziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Beatrice Askul naye hakuweka maneno yake kwenye mizani, akimtaja Raila Odinga kama kiongozi jasiri na mwenye maono aliyetoa maisha yake kwa ajili ya Kenya.
Wakati baba aliniweka kwa mambo ya BBI, nilivote yote kati ya gavana aliyokuwa wakati huo alikuwa hataki, sisi tulikuwa tunataka, na kwa sababu nilipewa hiyo majukumu nilideliver hicho kitu almost 90%. Kwa mambo ya kura nimekuanga agent wa baba, na Turkana is very clear, tuna voting zaidi ya 70% kwa baba.
Na sasa taifa likiendelea kuomboleza, swali kuu linaibuka. Je, ODM itaweza kubaki imara bila yule aliyekuwa nguzo yake kuu? Huku Rais William Ruto naye akisisitiza kuwa hataruhusu migawanyiko ndani ya chama cha ODM ambacho yeye si mwanachama.
Kwa heshima ya huyu shujaa wetu, ile kitu siwezi kukubali na nitafanya juu chini, Mungu anisaidie, ni wale ambao wanataka kung'oa chama ya ODM na kwenda kuchezea karata ya upinzani kule nje. Hiyo haitawezekana. Si tukisema ODM tunasema tuko tayari. ODM, ODM.
Haman Kamariki, KTN.
Mamia ya wakazi wa Eldoret.